Mashamba zao.
Kundi moja la vijana limewasilisha ombi mahakamani dhidi ya halmashauri ya rasilimali za maji na uongozi wake kwa ukosoaji uwajibikaji, ufisadi pamoja na matumizi mabaya ya ofisi. Vijana hao wanadai kwamba uongozi wa halmashauri hiyo unafaa kujiondoa.
This petition have highlighted some issues that are so pressing. One is corruption, some irregularities, embezzlement of funds, and there are too many. Mohamed Shurie cannot even explore the water resources that we have underground, just because his thinking belongs to the past, and he is behaving as if he owns Water Resource Authority. He's behaving as if it's a private entity, of which we understand this is a public entity. And that's why we're asking, Mr. President, Your Excellency, Mr. William Ruto, what you did with the previous CSs, Mr. Shurie Mohammed should have left the office yesterday.
Tumeweza kugundua kwamba amelala katika ofisi yake. Kwa kweli kuna mengi ambayo yanastahili kuendelea katika nchi hii yetu kuhusiana na hali ya maji. Jinsi tujuavyo, maji ni uhai, lakini yeye amegeuza msemo huo ikawa maji ni kifo.
We are also praying that the interested party herein, which is DPP, Director of Public Prosecution, to criminally prosecute the respondent, who is Mr. Shurie,